Kwanza niwashukuru Watanzania kwa kipindi chote ambao kaisha karibuni ambao wamekuwa wametusupport, sio? Wametupa nguvu kiasi fulani na naamini kwamba wataendelea kufanya hivyo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi kesho kuendelea kutusupport. Wenye mpira anasema ni fans ni au Watanzania kwa mji wa kesho ni wachezaji wa 12, sio? Kwa hivyo ningependa wanakuja wengi na naamini kwamba hatutoangusha kwa jinsi ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya kupambana katika mechi hizi. So ya kesho hata zinazofuata zote, sio? Kwa hivyo mimi nafarajika kuona wanakuja na ningependa kuona wanakuja. Nasema kwamba swala la umemtaja Samatta na nani Msuva, sio? Guys, tuna timu nzuri. Of course ni wachezaji waandamizi wapo, lakini mimi nafikiri wachezaji ambao wako hapo kwa sasa wanaweza kile kitu ambacho tunakitaka kwa muda mrefu, sio? Kwa hivyo acha tuamini wachezaji ambao wapo kwa sasa wametrain vizuri, wako vizuri, wako katika performance nzuri na naamini kesho wataonesha kitu.
Kocha, okay, naitwa Petro Mzigo natoka PMTV. Kocha, tukiangalia mchezo uliopita, ushindi wa ugenini dhidi ya Zambia ni moja kati ya michezo ambayo of course kama Watanzania ilitupa furaha. Unapokuja kwenye ardhi ya nyumbani na kile kilichotokea katika mchezo uliopita, kwenu nyinyi mnahisi mna deni kiasi gani na hii inawajengaje kisaikolojia kama timu kuelekea kwa mchezo?
Kwanza sitaki kuzungumzia sana mechi iliyopita. This is done. Nafikiri mechi ambayo imepita, sio? Mimi nafikiri tuna mechi nyingine, sio? Ni timu nyingine kabisa, falsafa nyingine kabisa, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri let's tuna focus na kucheza na Ethiopia. Zambia imeisha, lakini mimi nafikiri tuna ukiangalia wachezaji wana spirit kubwa, sio? Wanataka kufanya kitu zaidi ya kile ambacho wamefanya Zambia. Ni kitu ambacho kinatia moyo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna nafasi ya kuangalia Ethiopia kwa ukubwa wao, na naamini kwamba kwa mujibu wa vijana walivyo, kesho tutapata matokeo.
Swali lingine,
Okay, naitwa Jacob Kapaya kutoka Clouds Media. Kocha, umesema kuna baadhi ya wachezaji ambao wamechelewa kufika kambini. Kuelekea mchezo wa kesho wanaweza wakaathiri aina ya mfumo ambao unakwenda kutumia kwa sababu hawakuwepo kwenye mazoezi.
Simple, tuna wachezaji waandamizi ambao tushakuwa nao hata AFCON walikuwa hapo. Kwa hivyo mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kitaathiri kwa kuchelewa kwa wao. Wachezaji wawili tu, Kachwele na nafikiri na Nova. Kwa ni wachezaji ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, sio? Wanaelewa falsafa ya timu kwa sasa. Sifikiri kama kuna kitu ambacho kitaathiri kwa wao.
Naitwa Mvula Hassan kutoka Unga TV. Kocha, kuwa na mchezaji kama Clement Mzize ambaye amekuwa na kiwango bora kwa sasa anakuongezea nguvu kwa kiasi gani kuelekea mechi ya kesho?
Kwangu mimi ni kitu cha faraja kuona na wachezaji wa aina yake, sio? Hasa upande wa offensive ambao imekuwa kwetu sisi ni changamoto, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni wakati wake wa kuonesha kile ambacho anacho kwa sasa, sio? Na tunahitaji kumsupport kwa nguvu zote, sio? Kwa nguvu zote sisi wa technical bench, hata nyie mnahitaji kumsupport kwa nguvu zote, kumpa moyo kwa kile ambacho anafanya kwenye klabu yake na kwenye national team. Kwa hivyo kilio chetu ni kupata strikers ambao watakuwa wanatusaidia kwenye timu yetu baada ya captain kuona times zinaanza kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kuwa na mchezaji wa aina yake kwa sasa.
swali mawili ya mwisho kwa kocha kama yapo.
Kocha, na wachezaji wengi ambao ni bora kwenye timu ya taifa, huwa inakupa ugumu gani kuchagua mchezaji yupi aanze kwenye kikosi?